Habari wajeko zangu, karibuni hapa kwa Bibi wa Afrika na wakaribisha sana kwa siku ya leo. Niseme tu darasa la leo nililowaandalia basi litakwenda kuwafurahisha sana, lakini pia mtakwenda kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kuwasaidia katika maisha yenu. Kama wewe ndio leo unaanza kunitembelea kwa siku hii ya leo, hakikisha unashika hayo maneno mekundu, lakini kengele itakuja, hakikisha nayo unaishika ili uweze kupata vipindi vyangu kila wakati ambapo nitakuwa ninaweka kipindi kipya. Hapa mbele yako unaona ni bangili ya shaba, lakini hii bangili ya shaba ni ya mtoto wa kike, sio ya mtoto wa kiume. Hii bangili hataivaa mtoto wa kike na sio mtoto wa kiume. Bangili ya mtoto wa kiume ni bangili ambayo ni maarufu na wanaume wengi hupenda sana kuvaa bangili za shaba kuliko wanawake. Hivyo basi, utapata faida gani kipindi ambacho utatumia bangili ya shaba? Kwanza, kwa yule mtu ambaye anasumbuliwa sana na maumivu ya viungo, basi ukitumia hii bangili ikikaa katika mwili wako, basi hayo maumivu utaanza kuyaona yanapotea taratibu, kwa sababu bangili ya shaba husaidia sana kuimarisha viungo vya mwili kulingana na haya madini jinsi ambavyo yanafanya kazi katika mwili. Lakini pia mtu ambaye atakuwa anavaa bangili ya shaba atakuwa imara kabisa katika mwili wake, mwili wake utakuwa vizuri, na hata kama umri umeenda utamuona kama kijana. Na kuthibitisha hilo, unaweza ukaangalia Wamasai jinsi gani ambavyo wanakuwa imara katika mili yao, sio watu wa kuchoka choka kama watu wengine, kwa sababu wao wanapendelea sana kuvaa bangili hizi za shaba ama mapambo yaliyotengenezwa na shaba. Kuna vitu vingi, si bangili tu, bali pia kuna pete. Kuna baadhi ya watu wengine wanatumia pete, lakini mimi nazungumzia ni madini ya shaba. Ni kitu ambacho kinatakiwa ni madini ya shaba. Hata kama utapata ni bangili ambayo imetengenezwa tofauti na hivi, cha msingi iwe shaba tu. Na pia shaba huwa inasaidia kuleta mvuto kwa mwanamke ama kwa mwanaume, mvuto wa ajabu, yani ule mvuto wake wa kike ama ule mvuto wake wa kiume kwa upande wa mwanaume na kwa mwanamke. Na pia husaidia kupunguza hasira kwa mtu. Mfano, umekosana na mtu alafu na ukajua kabisa huyu mtu ana hasira, labda mlikosana mkiwa mbali, labda kwa kuzungumza kwa simu, lakini atakapokuja akikuangalia tu atapunguza ile hasira kwa kiasi. Ni tofauti na kama usingekuwa umevaa hii bangili, basi pengine angeweza kutimiza lile lengo la hasira yake, yani kwa nguvu zaidi. Na pia husaidia kuondoa sumu kwenye mwili taratibu, kulingana na vyakula ambavyo tunakula, mafuta ambayo tunatumia ambayo yanakwenda kuganda mwilini, hivyo pia husaidia kuondoa na kufanya mwili uwe sawa. Na baadhi ya watu wengi sana ambao wanatumia bangili za shaba huonekana kuwa na amani kubwa sana, yaani wanakuwa ni watu ambao mili yao imerelax, lakini mili yao inakuwa inaonyesha nuru, sio ile mili ambayo ukiitazama inakuwa ni mili ambayo imekosa amani, imekosa rutuba, ama mili ambayo unahisi kabisa hii mili inakuwa inasumbuliwa na matatizo fulani. Lakini ukivaa bangili ya shaba pia husaidia kuweka kinga zako za mwili vizuri, yaani kuimarisha kinga zako kweli kweli. Utakuwa na kinga ambazo zitakuwa imara kweli kweli. Kama utakuwa umependezwa na hili darasa, basi hakikisha tu unashika maneno mekundu na pia tuwekee komenti yako kuhusu hii bangili ya shaba.